Oh, asante ndugu yangu, rafiki yangu, ninakukaribisha tena siku ya leo. Ninakusalimu kwanza katika jina la Yesu Kristo. Imepita muda kidogo hatukuwa pamoja kwa sababu kabisa ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini namshukuru Mungu kabisa kwa siku ya leo tena ambayo ameweza kutujalia tuweze kukutana na kuonana kwa njia ya video hii. Ninaamini kuna ujumbe mzuri ambao Mungu anataka aseme na maisha yako wewe ambao umejiunga na mimi siku ya leo. Na nyuma yangu kuna tangazo la wimbo mzuri sana ambao nimeuachilia. Unasema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako, kila siku, kila saa, usiku na mchana. Wimbo unasema mwaminifu. Wimbo uko tayari YouTube. Kwa hiyo ingia tu kwenye page yetu utakutana na wimbo, na kama huja subscribe basi fanya hivyo, sababu kuna nyimbo nyingi zinakuja, mahubiri, mafundisho, vitu vingi ambavyo vipo vimetangulia na vitaendelea kuja kila iitwapo leo kwenye page yetu. Asante sana, ninakusii tena uweze kutulia, tuwe na maombi kabla ya kuingia kwenye ujumbe wa neno ambalo Mungu amenipa leo. Baba yangu, Mungu wangu, ninakuheshimu, ninakusifu, ninakuabudu, maana unastahili Mungu. Asante kwa makuu na maajabu ambao Bwana hauachi kutenda katika maisha yetu. Mungu unastahili tena kuabudiwa, unastahili sifa za mioyo yetu, unastahili Bwana, maana wewe ndiye uliyekuwepo, upo na utabaki kila siku Bwana. Hata kama hujatenda yale ambayo tulitaka utende, wewe bado ni Mungu. Na hata kama umetenda na umejibu maombi yetu, wewe bado ni Mungu. Mungu, hatuna haja ya kusema tena, hatuna budi ya kukushukuru Mungu. Tunasema tu jina lako na lihimidiwe. Asante tena kwa ajili ya muda huu Bwana, ukaseme na mioyo yetu, ukatufundishe neno lako Bwana, ili Mungu mapenzi yako yaweze kutimia katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimekuomba na kushukuru. Amen. Rafiki yangu, naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Mithali sura yake ya 18. Naomba tusome katika Biblia kwenye kitabu cha Mithali sura yake ya 18 na haya yake ya 21. Neno la Bwana linasema hivi, Mithali 18 sura mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Amen. Soma tena katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 7 haya yake ya 12. Mathayo sura ya 7 mstari wake wa 12. Biblia inasema, basi yeyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Amen. Tufungue tena katika kitabu cha Mathayo, hapo hapo kwenye Mathayo, Mathayo sura yake ya 10 mstari wake wa 8. Mathayo sura ya 10 na mstari wa 8. Biblia inasema hivi, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Amen. Ndugu yangu, siku ya leo nataka niseme na wewe mambo matano au maneno matano ambayo yanaweza kufungua milango ya destiny yako. Maneno matano yenye nguvu ya kufungua milango ambayo imefungwa kwenye maisha yako, milango ambayo inaweza ikakufikisha mahali pako pazuri. Nataka nikufundishe nguvu ya neno, na haya maneno matano tu ambayo ukiweza kuyatumia kila siku katika maisha yako yanaweza yakafanya mambo makubwa na ukaona maisha yako yakabadilika kabisa kabisa, haubaki tena yule wa jana, na kila mtu akashangaa aka appreciate maisha yako sababu ya maneno.
Biblia inasema kwenye ulimi wako kuna nguvu ya kuua au ya kuleta uzima. Kwenye ulimi wako kuna nguvu ya kufungua na kuna nguvu ya kufunga. Kwa hiyo leo nataka nikusihi tu na nikupe maneno ambayo ukiwa unayatumia sana, ikiwa tabia yako ya kunena yale maneno, nikuambie rafiki yangu ya kwamba maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Neno la kwanza ambalo nataka nikusaidie siku ya leo, ambayo inaweza ikafungua vitu vikubwa katika maisha yako. Na kama uko tu hapo peke yako au kuna rafiki yako, wewe mwambie tu sema wewe. Wewe. Neno kusema wewe ni neno kubwa sana lenye nguvu ya ajabu sana ya kufungua milango kwa ajili ya destiny yako. Mara nyingi sisi wanadamu, kila mtu anakuwa anafanya vitu kwa ajili yake. Mimi, mwanadamu aliumbwa kama kwa, yani na asili ya uchoyo, ya umimi, umimi, umimi. Ukiamka asubuhi una ratiba zako, una shida zako ambazo unataka utatue, una mipango yako ambayo unataka uyatimize, una mahitaji yako ambayo unataka yaweze kujibiwa. Unafanya vitu vyote kwa 100% ni kwa ajili ya mimi, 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 mimi. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu ya kwamba kuna nguvu sana, kuna nguvu ya ajabu sana katika neno la kusema wewe. Yaani ni wewe, ni kusema unaacha kuangalia kwanza zile faida zako, unaacha kwanza kutatua matatizo yako, unaacha kwanza kuangalia yani mahitaji yako ambayo unayo, lakini unaangalia kwanza mahitaji ya watu wengine. Unaangalia watu wengine wana shida gani ambazo wewe unaweza kutatua. Nikwambie ndugu, watu wote, kila mtu duniani aliyepata nafasi kubwa, aliyewekwa mbele na watu, aliyechaguliwa, kuna uchaguzi zinafanyikaga katika nchi, uchaguzi zinafanyika kwenye mataifa. Sikia nikwambie, ukitaka uwe mtu ambaye utakubalika na siku moja uweze kuomba kura za watu, watu wakuchague kwamba wewe ndio utawawakilisha, wewe ndio utakuwa mbunge, wewe ndio utakuwa kiongozi, wewe ndio utakuwa rais, wewe ndio utakuwa mwenyekiti kama wa vitu gani. Jua tu kusema kwamba wewe ni kusema kwamba unatumikia watu wengine, unaangalia matatizo ya watu wengine na unatafuta solution kwa ajili ya matatizo yao. Nikwambie hicho ni kitu cha ajabu sana. Acha kuongea, acha ubinafsi, acha kujitafutia wewe, acha kupambana kwa ajili yako. Jaribu kufanya vitu kwa ajili ya watu wengine, jaribu kupambana, jaribu kutafuta matatizo ya watu. Yaani huyu ndugu yako uliye naye pale, ule jirani yako, yule rafiki yako, ana shida gani? Ana matatizo gani? Ana mahitaji gani? Wewe sasa cha kufanya wewe, acha kwanza ya kwako, fanya kwa ajili ya yule ndugu, fanya kwa ajili ya yule mpendwa. Nikwambie ndugu yangu, itakupa nafasi kubwa sana katika mioyo ya watu, itakupa nafasi ya heshima ambayo utapata, yani utapata consideration ambayo haukuwa nayo. Kwa nini? Sababu umeacha kufanya ya kwako, umefanya kwanza ya watu. Umimi umetunyima nafasi. Ungejua ya kwamba kuna nguvu sana katika kujiacha wewe, kujisahau wewe na kufanya kwanza ya watu wengine. Oh my God, ungeshangaa Mungu, utamshangaa Mungu. Na siku ya leo nakuombea kwamba Mungu akupe huo moyo wa kuacha kwanza ubinafsi, ya kufanya kwa ajili ya watu wengine, ya kujisahau kwanza. Imagine tu tukiwa katika dunia ambayo kila mtu ana, yani unajua wewe unatumikia mwingine na mwingine anatumikia mwingine na mwingine anakutumikia, yani wote mnatafuta matatizo ya watu wengine wote. Yani wewe unajua kwamba wakati wewe una matatizo kuna mtu ambaye anakutafutia solution, na wakati jirani yako ana matatizo wewe unamtafutia solution. Nikwambie, tutatengeneza jamii ambayo tutakuwa kama paradiso. Tutaishi kwenye dunia ambayo yani itakuwa ya furaha kila siku. Sababu gani? Ubinafsi tumeuacha na kila mmoja amekubali kutatua matatizo ya mwenzake. Hilo ni neno kubwa sana. Neno la pili ambalo litakusaidia kuweza kufanikiwa na kufikia kwenye destiny yako. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, hapo tumetoka kusoma, ya kwamba Yesu anawatuma wanafunzi wake ya kwamba nawatuma, nendeni popote mkawaombee wagonjwa, mkafufue wafu, mkafanye miujiza, mambo mengi sana. Na anasema mufanye bure bure. Neno free, Ni neno kubwa sana. Mara zote kila mwanadamu anatafuta faida, na kila mtu hawezi, yani hakuna mtu anataka afanye kitu ambacho hakina faida. Iwe yani kila mtu anafanya kitu kwa ajili ili apate faida. Lakini nataka nikwambie ya kwamba acha kwanza kutafuta faida, fanya vitu vingine bure. Fanya bure, utaona impact yake katika maisha yako. Mimi nakumbuka siku moja nimeenda beach. Na hapo nilienda na familia. Sasa hapo watu kampuni fulani walikuwa wametengeneza bidhaa yao mpya, juice, ilikuwa juice. Wakawa wanagawa juice bure. Wakawa wanagawia watu, jamani leo ni sikukuu, kunyweni juice, juice, juice nzuri, juice mpya. Wanatugawia juice bure kabisa. Na ilikuwa juice nzuri sana tena tamu. Nakwambia tangu siku hiyo nilipenda hiyo juice. Na mpaka leo nikiendaga supermarket, yani juisi ambayo natumia sana ni ile tu ambayo walitugawia hapo bure. Kwa nini? Na ile juisi najua imekuwa kampuni kubwa, imesambazwa mataifa mengi sana. Kwa nini? Walijua kwanza kutoa bure. Walijua kutoa ofa ikafanya sasa watu wakaelewa kwamba kumbe hii ni product nzuri, kumbe hii kampuni ina juisi nzuri. Na kila mtu sasa anaanza kwenda dukani na ananunua hiyo juisi. Lakini kanuni ya kwanza walitumia, waligawa kwanza bure. Biblia inasema tulipewa bure na sisi tutoe bure. Biblia inasema ya kwamba kuna heri ya kutoa kuliko kupokea. Nikwambie ndugu yangu, unaweza ukawa unafanya kitu kwa ajili ya mtu ukaangalia kwanza faida, nikwambie unakuwa unapoteza. Lakini ukiwa unafanya vitu kwamba wewe fanya tu, fanya tu, kama ni kumpa mtu mpe tu, kama ni kumsaidia wewe msaidie tu bure, bila kuangalia kwamba mbona nimemsaidia sana sijafaidi chochote. Biblia, tenda mema nenda zako, nenda zako. Sababu nikwambie, katika kutoa vitu vya bure, katika kufanya vitu kwa bure, nikwambie kuna kupa nafasi, kuna kupa nafasi katika mioyo ya watu ambao hautakaa kufikiria. Utapata, yani watu watakupenda, watu watakukubali, sababu wanajua kwamba yule tukiwaga na shida anatusaidia bure, tukihitaji usafiri anatuletea gari yake bure, tukiwa na shida ya hapa na kuhubiria na kuhubiria bure, yani sihitaji si, wala si, yani sifanye biashara, ninakuhubiria neno la Mungu bure ambalo ninajiamini ya kwamba likibadilisha maisha yako, Mungu mbinguni atakumbuka ya kwamba yes, mwanangu Bienvenu, ulinifanyia kazi kwa njia ya mitandao ya kijamii, ulihubiria watu neno la Mungu bure, ulitumia uwezo wako kwa namna ambavyo nilikuwezesha ili ujumbe wa neno langu uweze kuwafikia watu bure. Nikwambie, Mungu hawezi kusahau mtu ambaye anafanya vitu vizuri kwa ajili ya watu na bila kusubiri return yoyote. Unafanya kwa moyo, unatoa kwa moyo, unafanya bure. Nikwambie ndugu yangu, acha kufanya biashara sehemu zote. Watu wengine wanafanya makanisa siku hizi imekuwa biashara. Yaani mtu anahesabu vichwa vya watu kwamba kila mtu akitoa hapa 1000 moja na elfu nina laki ngapi, una na milioni ngapi. Acha kufanya fanya neno, fanya kile kitu ambacho Mungu amekuagiza ukifanye bure, sababu Mungu mwenyewe anajua kwamba kuishi kwako utaishi namna gani. Sasa wewe ukitegemea kwamba unafanya injili kama biashara, ehe, moto iko kichwani mwako, moto iko juu ya kichwa chako. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii, toa bure, maana ulipokea bure. Neno la pili ambalo litakufungulia malango ya destiny yako ni free. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la tatu ambalo litakufungulia malango inasema hivi, kuwa mpya, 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 mpya. New, new, new. Hallelujah. New brand. Ni jambo la muhimu sana. Yaani wewe kuwa mpya kila siku. Ukitaka upate nafasi kwenye ile jamii, umeajiriwa kazini, usije tu kwamba wewe ni wa zamani zamani. Kuja na idea mpya, kuja na mawazo mapya kwa boss wako kwamba tukifanya tena hiki kinaweza kikatusaidia, tukifanya hiki kinaweza kikatusaidia. Unafanya biashara, usibaki wa zamani zamani, enda na dunia. Yani dunia hii iko kwenye speed, kwenye ushindano mkubwa sana. Kwa hiyo sasa ukitaka na wewe uende kama vile, yani uwe updating, uwe na vitu vipya, kuwa mpya kila siku. Usiishi kijana, usiishi jana jana, usiishi kihistoria, usiishi yani kama wewe vile yani kizamani zamani. Ishi kama dunia, yani ishi mpya, kuwa mpya leo. Biblia inasema neema na fadhili za Bwana kila siku ni mpya katika maisha yetu. Mungu mwenyewe kila siku anakuwa mpya. Sasa wewe unataka ubaki tu wa zamani zamani, unataka ubaki wa jana.
Kuwa mpya, kuja na vitu vipya, leta design mpya, yani fanya vitu vipya ambavyo havijawahi kufanyika. Itakupa nafasi, itakupa nafasi katika mioyo ya watu, itakupa nafasi katika jamii, sababu unakuja mpya mpya. Haleluya, haleluya. Neno la nne ambalo litakusaidia rafiki yangu kuweza kufika na kufungua malango ya destiny yako, inasema kuwa mtu wa sasa, wa wakati wa sasa. Nimesema tena kwamba usiwe mtu wa kuishi katika historia, yani jana ilikuwa hivi. Na usiwe sasa. Na jambo la nne ni kwamba uwe mtu wa sahihi, sahihi. Yani fanya kitu sahihi. Fanya, yani saidia mtu sasa hivi, tenda sasa hivi. Yani uwe tayari kwa muda huu, kwa leo leo. Usiwe na tabia ya kuahirisha. Nimewahi kusema tena hapa katika somo lingine. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, inasema kwamba ndugu yako akija kukuomba msaada anakuambia ndugu yangu nisaidie. Una uwezo wa kumsaidia, alafu ukamwambia njoo kesho. Yaani unamzungusha tu ili aje kesho, wakati ulikuwa na uwezo wa kumpa msaada wako wakati ule. Biblia inasema kwamba ni dhambi. Uwe mtu wa kufanya action saa hii. Uwe mtu wa kufanya action sasa hivi. Usiwe mtu wa kuahirisha ahirisha. Muda ambao Mungu amekupa ni siku ya leo. Yaani fanya kana kwamba yani kesho hautaishi tena, kwamba leo ni mwisho wako. Unahubiri kama vile, yani hapa mimi najisikia kwamba nisipohubiri kesho ninaweza nikafa kesho. Na sasa hii mzigo ambao Mungu amenipa leo ataniuliza kule, mbona wewe nilikwambia uhubiri ukaahirisha ukasema kesho, na kesho nani alikwambia ni ya kwako? Fanya vitu leo, tumikia Mungu leo ndugu yangu, kijana mwenzangu naye nitazama. Usifikirie kwamba sisi ni washamba ambao tunamtumikia Mungu. Mtumikie Mungu leo, acha, fanya mambo mazuri leo, saidia ndugu zako leo, waambie wale watu wa karibu yako kwamba unawapenda leo. Usianze mtu amekufa tena ndio unaanza kusema pumzika, tulikupenda, nitakupenda daima. Mpende leo, mwambie leo nakupenda tena. Haleluya. Acha kufanya vitu vya kesho, kuahirisha ahirisha. Vitu ambavyo unaweza kuvifanya leo ndugu yangu, vifanye. Maana ni wakati ambao unaweza ukajutia, ukajiuliza Mungu, ukaanza kusema ningejua. Usiwe mtu wa design hiyo ambao unaweza ukasema siku moja ningejua. Nafasi ambayo Mungu amekupa leo itumie vizuri kwa kufanya mambo mazuri leo. Na nikwambie ya kwamba ukifanya mambo mazuri leo, kesho yako ni yenye heri, kesho yako itakuwa yenye baraka, kesho yako itakuwa kesho ya kushangaza, kesho yako nikwambie malango yako yatakuwa wazi. Popote utakapofika nikwambie utapokelewa kwa heshima, maana wewe ni mtu ambaye kwa leo haupotezi muda. Kwa leo unatumia muda wako kufanya mambo mazuri, unatumia muda wako kusaidia watu. Nikwambie hata kesho watoto wako watafaidi matendo yako mema. Haleluya. Jambo la tano ambalo litakusaidia ndugu yangu kuweza kufungua malango ya destiny yako ni neno lasema siri, secret. Na nikiongelea siri siongelee kwamba siri ya kuficha ficha vitu, unaficha vitu, unaficha ficha vitu. Mara zote mwanadamu ni mtu anapenda kujua. Yani mwanadamu ni mjuaji. Sasa na wewe ukitaka value yako, yani thamani yako iwe juu, uwe mtu ambaye unajua vitu vingi, yani una siri nyingi. Na siri unazipata wakati una ujuzi mkubwa sana, wakati unajifunza sana, unatafuta, unafanya utafiti, unajua vitu vingi ambavyo wengine hawavijui, unajua siri nyingi ambazo wengine hawajui. Na unapokuwa na siri, unapokuwa na ujuzi, unapokuwa na vitu vingi ambavyo wengine hawana, unavyo akilini mwako, nikwambie unakuwa mtu ambaye unahitajika. Unakuwa mtu ambaye unahitajika. Hapa dunia imehangaika sana, imehangaika corona, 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 dawa haipo. Lakini mtu mwenye siri amesoma, kwa mfano umesoma udaktari, umefanya utafiti ya magonjwa ya mavirus, umefanya utafiti na ukatoa sasa siri kwamba huu ugonjwa unatibiwa hivi hivi hivi. Ukatoa siri kwamba huu ugonjwa unaweza ukaisha kwa namna hii, unaweza ukapotea kabisa duniani kwa namna hii. Ukaleta hiyo siri, nikwambie hautabaki mtu wa kawaida.
Hautabaki mtu wa kawaida. Ndio maana nawatia moyo na kuwahimiza tena nyinyi ambao ni vijana, someni kwa bidii, sababu unaposoma unazipata siri nyingi, unapata ujuzi. Biblia inasema soma, soma, soma kwa bidii, tafuta maarifa, tafuta ujuzi, sababu ule ujuzi ni siri ambazo zinaingia kwenye akili yako, zinakaa ndani mwako, na hizo siri nikwambie, watu wanazitafuta, watu wahitaji ni wengi sana wa hizo siri ambazo ziko ndani yako, na watu wakizitafuta, watu wakizihitaji, hapo ndio sasa thamani yako inakuwa ya juu. Haleluya. Siku ya leo ninakuombea ndugu yangu ya kwamba malango yako yawe wazi daima. Destiny yako, kile ambacho Mungu ameandaa mbele yako ni kizuri sana, lakini Mungu ninamwomba akusaidie siku ya leo ya kwamba haya maneno matano uweze kuyatumia na uweze kufika mahali pako pazuri. Asiwepo yoyote wa kukuzuia na hata kuwepo kabisa. Iwe mapepo ya kwenu, iwe kitu gani, hakutakuwa kitu chochote au mtu yoyote wa kuzuia pale ambapo Mungu ametaka wewe ufike, na utafika kwenye hatima yako iliyo nzuri, utafika kwenye destiny yako nzuri. Lakini jua kutumia haya maneno matano na yatakufikisha mahali pako pazuri. Nataka nikuombee ndugu yangu ili Mungu akusaidie, sababu hauwezi kwa nguvu zako, hauwezi peke yako, hauwezi kwa akili zako. Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kwamba Baba nisaidie niweze kutimiza haya maneno, niweze kuwa mtu wa leo, niweze kuwa mtu mpya kila siku, niweze kuwa na siri nyingi, niweze kuwa mtu ambaye mtoaji, nafanya vitu bure bila kusubiria faida, niweze kuwa mtu ambaye niache kujifikiria, lakini nifanye kwanza kwa ajili ya watu wengine. Oh, nikwambie ni jambo sio rahisi, lakini Mungu atakuwezesha kwa jina la Yesu Kristo. Acha nikuombee. Baba yangu, ninasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umenifundisha na umesema na watu wako. Asante Mungu mtakatifu, maana wewe unataka kwamba mawazo yako unayotuwazia Bwana ni mawazo ya baraka, ni mawazo ya heri, ni kwamba tufanikiwe katika kila hatua ya maisha yetu. Na ninaombea sasa huyu mtazamaji wangu Bwana, ya kwamba mawazo yako kwa ajili ya maisha yake yaweze kutimia. Umsaidie Bwana, neno hili ambalo amelisikia siku ya leo liweze kufanya kazi, aweze kulifanyia kazi katika maisha yake, na Mungu aweze kufika kwenye destiny yake na malango yake yawe wazi katika jina la Yesu Kristo. Ndipo sasa ninasimama kwa mamlaka ulionipa Bwana ya kuvunja na kuharibu kila pando la shetani ambalo limesimama katika maisha yake, kila malango ambayo yamefungwa na shetani katika maisha yake, kwa uwezo wa jina lako na kwa damu ya Yesu Kristo ninafungua sasa haya malango kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafungua milango ya baraka, ninafungua milango ya finance, ninafungua milango ya ndoa kwa wanaohitaji, ninafungua milango ya uponyaji, ninafungua milango ya mafanikio, ninafungua milango ya mambo makubwa kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, maana wewe ni mwema na ni mwaminifu kila siku katika maisha yetu. Umbariki mtazamaji wangu, umfanikishe katika kila hatua ya maisha yake. Ni katika jina la Yesu nimekuomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kwenye kipindi cha kesho, na share na wenzako. Neema ya Mungu iwe juu yako. Amen.